Sababu
Yote
watu wanajaza kanisa bana. Unajua ile picha ambayo
Yote yanawezekana.
kitu yako ile faida nitakuwa ni kama maana ndio
Karibu Roho, yanawezekana. Karibu Roho mwema, karibu mfariji, shuka na
Emmanuel, Mungu pamoja nasi, kutoka Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Biblia inasema, tazama Bikira Maria atachukua mimba na atamzaa mwana, naye watamwita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Ndugu zangu katika Kristo, Bwana apewe sifa na utukufu. Mimi kwa majina naitwa Mtume wa Mungu aliye hai, Wilbard Mupapi, ndiyo kiongozi wa kanisa la Mtume Paulo lililopo Kiseke, hapa Kiseke B, kituo kinaitwa
Vitu vyao wauze. Hapo nilikuwa na hoja na Jumatatu nilipokea message nyingi. Mungu akubariki. Akubariki sana. Sasa mmoja akaniuliza, akaniambia mtume, lakini uliposema muulize ni wewe, ulikuwa unamaanisha nini? Mbona kama ilikuwa inanigusa mimi? Jamaa, silisema muulize mwenzako kwamba ni wewe. Mnakumbuka ile maandiko kwamba muulize ni wewe unayemkwaza mtu wa Mungu, ila umesamehewa, afu muulize. Sasa Jumatatu napokea message kwamba I say hii message ilikuwa ni ya kwangu. Sasa mimi kuna kitu kwa kwanza. Alafu na message uliposema ni wewe, nikaona kama nigusa watu kama ni mimi. Sasa na wewe unayemwambia Mungu ni wewe, muulize mwambie ni wewe. Mbona unaogopa? Mgeukie. Mwambie anakuambia kanisa wewe. Wewe unafunga. Unajitoa. Mwambie ni wewe kweli. Mwambie kajioji. Mwambie yawezekana ukatoa. Yawezekana ukafanya. Kama sio katika kweli ni dhambi. Mwambie maskini ya Mungu ni wewe. Usiwaambie akili ya ni wewe. Mwambie haleluya. Emmanuel. Narudia. Fanya moyo wako. Fanya moyo wako uwe ni hekalu la Roho Mtakatifu katika roho na kweli. Bwana wetu Yesu Kristo katika Yohana 17 mstari wa 17 alisema, Baba, hao ulionipa uwatakase na hiyo kweli, neno lako ndiyo kweli. Maana yake nini? Unaweza ukasema mimi nafunga, unaweza ukasema mimi natoa shukrani, mimi natoa fungu la kumi, mimi natoa na fagia, lakini je, ni katika roho? Sawa. Inatoka namba mbili. Je, ni katika kweli? Sasa kwenye kweli hapo ndio tunapoanguka. Unafanya katika roho, unatenda katika roho, kwa sababu na mtu atakuona kabisa umenyenyekea, si katika kweli. Kweli inakamilika kama unachokisema, kama unachokitenda, kama unachokifunga, kama unachokiongea kimekamilika. Unachomwambia mtu kama kinatoka rohoni kitaishi milele. Kama kinatoka kwenye kinywa ambao ni umekitoa juu ya mwili, hakitaweza kuishi. Ni sawa sawa, unaenda kwenye ardhi ya milima hapo, wewe unarusharusha tu mbegu unaondoka, ndege wataziokota, zingine zitaliwa na jua, kwa sababu umepanda ndio, sio katika roho. Aliyepanda kwenye roho huwa anachimba na anaweka mbegu yake kwenye udongo, kwa sababu anategemea kuvuna chochote. Na wewe unayekuja kanisa hili, kile unachokifanya, kile unachokitenda, kile unachokiongea, jitahidi kwamba baadaye utakivuna. Emmanuel. Pepo anajua unachoongea, unachoombea, Si katika roho na kweli, hakitafanya kazi. Na roho hiyo ndani mwa mtu inajua wewe unaongea mtume, nabii, si mchungaji, unachoongea sio katika roho na kweli, hakitafanya kazi. Mume wangu, mke wangu, si sababu tuabudu sehemu moja, si sababu tuamini Mungu mmoja. Ukiona hivyo ni neema. Hata mwanao ni neema. Kristo alikuja kuwatafuta walio wake aliopewa na baba yake, ndiye atembee nao. Kwa hiyo hata yeye alipokuja alikuwa anawajua ni wakina nani akitembea nao. Hebu soma Yohana 9, Yohana 17, Yohana 17. Haleluya. Inasema kwamba maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili na yeye na mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyonipa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wakujue, kwamba wote ulionipa niwape, sorry, ulionipa awape uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na kweli. Kwa hiyo kuna miungu mingi, kuna miungu mingi, kuna Yesu wengi, kuna Yesu wa kweli na neno lake la kweli, kuna Mungu wa kweli na miungu wengi. Anasema wakujue wewe Mungu wa kweli. Haleluya. Anasema na Yesu Kristo uliyemtuma. Mstari unaofuata wa 4, mimi nimetukuzwa duniani ili nimalize kazi. Mimi nimekutukuza duniani ili nimalize kazi ile ulionipa nifanye. Mstari wa 7, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule uliokuwa pamoja nao, nao ukanipa mimi kabla kuunga ulimwengu, kabla ulimwengu kuwepo. Haleluya. Angalia mstari wa 6, ndio pointi yangu ilipo pale. Jina lako nimewazidishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, waliokuwa wako ukanipa mimi, na neno lako ukalishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Mstari wa 9, mimi nawaombea hao. Mpaka wa kwanza mpaka hapo. Kaneno kazuri. Mimi nawaombea hao. Huyo anamaanisha nini? What's wrong? Mnakaona kaneno? Mimi nawaombea hao, siombee ulimwengu. Unaona kesi? Siombei ulimwengu. Na mwambie mwenzako anakuombea wewe. Utapoteza muda kugeuka nyuma kuangalia aliyeanguka, si mchumba wangu, mme. Wewe kama wewe, adui wa mtu wa nyumbani mwake, adui aliyekuwa mchumba, mme wako, mjomba, binamu, shangazi, na mimi anaweza kama ni mtume wako, lakini bado ni adui wako. Kana nafsi yako, beba msalaba, elekea Kalvari. Tangu Yesu alipowaambia wanafunzi wake, tazama nakwenda kuuawa, tazama watanitoa kafara, tazama, walinyanyuka wakimwambia Bwana, haiwezekani, haitakutokea. Lakini hao wote hawakatisha neno lake lilikuwa amepanga na baba yake, haikatisha alichokuwa amekusudia baba yake. Na wewe yawezekana mtu atakainuka, yawezekana baba akainuka, mjomba akainuka, asipoteze neema uliyoipata, asipoteze neema uliyoipata. Haiwezekani unanisaidia, haiwezekani unanipa pa kulala. Yesu kwanza, mambo mengine baadaye. Unaona mstari huu anasema hivi, narudia tena, anasema mimi siombee ulimwengu, bali au Nipa. Mstari wa 9, unaona jamani? Kwa kuwa ukiangalia huo mstari maana yake ni nini? Anasema na wote, mstari wa 9 nirudi tena. Mimi nawaombea hao, siombee ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu. Kwa jina lako ulionipa uwalinde hao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Makofi kwa Mungu. Nilipokuwa pamoja nao, mimi niliwalinda kwa jina lako ulionipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Mwambie mwenzako, ili andiko litimie. Ni ujumbe mwingine. Yuda Iskariote, Yesu alitembea naye kama mnafiki akimjua, lakini lazima alikuwa anabidi aonekane atembee naye ili andiko liweze kutimia. Kwa hiyo hata wewe yawezekana una rafiki yako, una jirani, una mchumba, una mume wako, lakini bado ni Yuda Iskariote. Wana maneno mazuri ya kuteleza, shangazi, mjomba, binamu, nani, hata wewe mwenyewe, lakini anachofanya au anachoongea sio cha moyoni. Ukiangalia wengi hapa, tapika sumu, tapika laana, mnatapika vitu vya maajabu, lakini ukirusha kumbukumbu, si ajabu ulienda kumwaga bibi, ulienda kumwaga mjomba, umeenda kuona kwangu kukufurahisha ase obakese moto, si sababu na kuombea safari njema. Kukupigia simu umefika wapi, si sababu na kupigia safari njema. Nakumbuka kipindi tunafanya biashara tukiwa bado Mtukula chaka pale immigration. Tunaenda kufuata ndizi Karagwe, kituo leo pikipiki au nani, unaenda kubeba ndizi wapi? Kwa sababu utekaji ulikuwa ni mwingi. Na anayekwenda kununua haikuwa enzi hizo za M-Pesa, ila anayo kwenye gari. Kwa hiyo kimwaga Nyanza leo kwamba kesho anaenda kupata ndizi. So ilikuwa kwa sehemu inaitwa, niwaambie ni wapi? Ili unaenda ukateke. Ficha kwenye kapu. Kumbe wewe ujinga wako unamwambia manamba, kwa sababu unajua manamba anaweza kupea nyakato. Kumbe manamba huyo huyo ndiye anayekusubiri kitokee kula. Unamwambia manamba kumbe ana vijana wale ndio wanaenda kufanya kazi. Chagua wa kumwambia. Chagua wa kutembea naye. Unayemwaga huyo huyo ndiye adui wako. Watu wa Mungu, ni heri upande mbegu ambapo unajua utatoa. Chagua wa kutembea naye. Chagua wa kumwambia siri zako. Hapa ninapoongea niko mbali. Nilikuwa nataka kuonyesha kwamba tunapambana kimwili, hatupambani kiroho. Kama tukipambana kiroho tunashinda. Maana tulio naye ndani mwetu ana nguvu kuliko duniani. Rafiki wa kweli Roho Mtakatifu. Ndiye aliyesema. Ndiye aliyesema. Angalia Yohana 10 na ngapi? Angalia Yohana 14. Yohana 14 mstari wa 16 anasema hivi. Anasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hamuoni wala mtambui. Bali ninyi kanisa la Mtume Paulo mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawacha yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo ulimwengu haunioni tena, bali ninyi kanisa la Mtume Paulo mtaniona, kwa sababu mimi ni hai, nanyi mtakuwa hai ndani mwangu. Mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba, Na Baba yangu ndani yangu, nami ndani yenu, kwa sababu unamuona yeye aliye na amri zangu na kuzishika ndiye anipendaye. Sasa hapo ndio inapokuwa mtihani. Tunaomba tuko wazinzi, tunaomba atutii, tunaomba haujui unatembea naye huyu atakutetea unapokuwa msafi, atakupigania unapokuwa msafi. Lakini watu wa Mungu, kizazi hiki kimekuwa ni kigumu, kinamtafuta Yesu mambo yanapokuwa magumu, kinamtafuta Yesu kinapoumwa. Kimejengwa kwa misingi badala ya Biblia inasema wazi, sisi tumejengwa juu ya misingi ya manabii na mitume. Sisi ni wenyeji wa mbinguni, ni warithi pamoja na Kristo. Maana yake ni nini? Tunatembea na roho za watu walioteswa, waliofungwa, waliouawa, hakuna nabii anayekubalika katika dunia. Nimeona hata leo tangu asubuhi TB Joshua amekufa, TB Joshua amekufa, TB Joshua amekufa, wengine wametoa message. Lakini hizo message zimesambaa zaidi kuliko anavyoombeaga mtu akapona, kuliko anavyoombeaga mtu akafunguliwa. Nimeona nyingine zikaja zingine mbili tena. Hizo ni propaganda na majungu ya watu. Lakini hizo zinakuja mbili, ile za kufa nimepigwa mpaka na simu. Wanaelewa maanisha nini? Kazi ya dunia ya Elisha lazima itangazwe zaidi. Amekufa, nimepigwa mpaka simu. Kuna mabinti nimekuja kwenye gari hapa. Wale wa dada fulani hapa hawa. Ehe. Simu haikatiki. Baba yako kila amekufa. Asio unaona, kaambia le. Nikamwambia mimi najua kuna siku utakufa. Hata wewe nipigie naona utakufa. Utakufaje sijui. Lakini sisi tulio ndani ya Kristo tunajua hapo ni bado tunapita kwetu kwa Baba. Hapa ni wageni na tunajua tunawindwa. Ukikuta simba ameua swala ofisi, hauogopi. Kwa sababu wale wanawindwa wakati wowote. Na sisi Wakristo wa kweli ndani ya Kristo tunayoprove dunia kwamba dunia haiwezi kutupenda. Yohana 14 mstari 15. Yesu alitamka mwenyewe, dunia haiwezi kuwapenda ninyi wala haiwezi kunipenda mimi, kwa sababu naihakikishia kwamba kazi yake ni mbovu. Huwezi ukafungua mashoga wakakupenda watu wakati miradi ya watu. Huwezi ukaponya watu pengine nini watu wakakupenda, hiyo ni miradi ya watu. Lakini watu wa Mungu, kazi ya Mungu itahubiriwa popote pale. Manabii wote wakina, ukisoma hata Samueli Wafalme wa Kwanza 18, Biblia inasema kwamba Eliya alibaki peke yake, manabii wote waliuawa wa Mungu, akabaki mmoja. Lakini wa Baali walikuwa zaidi ya 900 na Washera. Wa Mungu aliye hai ni Eliya tu Mtishbi aliyebaki peke yake. Maana yake nini? Wale wanaoprove kweli wanauawa. Yesu alipomfufua Lazaro, Yohana 11 anasema tumuue. Lakini sasa kusikia ambapo Biblia imeandika kwamba tumuue mtu fulani ambaye atendi kazi ya Yesu. Hiyo haipo. Angalia Paulo, angalia Petro, angalia Yohana, wote. Yohana alimwambia Herode, umeoa mke wa ndugu yako, wewe ni mpumbavu tu. Akasema mtoe shingo shemeji. Shemeji alikuwa ameolewa na shemeji ameolewa na tajiri Yohana. Oh, mama ameshanga. Mama alikuwa anakula miogo asubuhi, baada ya wiki nane anabadilisha mlenda. Akaja kuolewa na tajiri ambaye ni kaka yake. Yohana anasema, oh, wewe kwa nini umeoa mke wa ndugu yako? Kwa sababu watu wa Mungu tunahubiri kweli, maana tunaishi katika kweli. Mama kusikia hayo, Yohana aliongea ukweli na Herode akajua huu ni kweli, lakini mama anaona mambo yanataka kuharibika, anaambia mtoto, nenda kaombe kichwa cha Yohana Mbatizaji angalau kifyekwe ili asalibu ugoro. Alikuwa anakula pilipili, sasa anaanza kula kaboga kaboga huku. Yohana akauawa. Kwa hiyo mimi kusema Joshua amekufa, mtume amekufa. Amekufaje? Alikuwa anaiba? Hapana. Alikuwa anazini? Hapana. Kwa sababu ya kumhubiri Kristo. Nasema sifa na utukufu na Yesu. Paulo anasema hivi, siutumainii mwili wangu.
Situmaini mwili wangu, bali namtumainie Kristo ahubiriwe kupitia mimi. Ukisoma Matendo ya Mtume 21 kuanzia mstari wa 9, Paulo anasema walipomwambia Bwana usiende Yerusalemu kuhubiri Injili, usiende. Roho wa Mungu anasema utapigwa, utauawa. Paulo alicheka. Aliambia hivi, jamani sikiliza, licha ya kupigwa, licha ya kufungwa, niko tayari kuuawa kwa ajili ya jina hilo. Niko tayari kuuawa kwa ajili ya jina la Bwana Yesu Kristo. Biblia inasema alipotuambia hivyo, tukabidi tunyamaze. Mwambie na jirani, nyamaza. Acha uoga. Wahubiri watu wa mataifa, watu wa dini, kwamba Yesu yuko hai. Usiogope vikao vyao. Usiogope kusanyiko lao. Mungu atasimama na wewe. Sifa na utukufu kwa Bwana aliye hai. Na wapenda katika Kristo. Na wapenda katika Bwana. Na wapenda katika Kristo. Mbarikiwe. Mwambie mwenzako hongera sana. Chagua mtu wa kutembea naye. Chagua rafiki. Usitembee na kila mtu. Usitoe taarifa zako kwa kila mtu. Sema angalia kumwambia. Sema Mungu ndio rafiki wa kweli. Mkabidhi haja zako, naye atakutetea. Emmanuel. Mbarikiwe watu wa Mungu. Sipendi watoto wacheze nje ovyo ovyo. Sipendi. Wahudumu na waomba muwe serious. Watu wa Mungu, ninamaanisha nini kuambia chagua mtu wa kutembea naye? Namaanisha chagua na mtu wa kuambia siri zako. Kukwambia mimi ni mlokole, mimi nimeokoka, nimezaliwa upya ndani ya Kristo, sio kila mtu umwagie ya chumbani kwako. Sio kila mtu umwambie mtaani mwako. Sio kila mtu umfunulie yaliyo moyoni mwako. Haleluya. Sio kila mtu umweleze haja yako kwamba nilikuwa sizai na shangaa saa hizi nimepata mimba. Wachagua watu wa kuwaeleza. Mmegombana na mume wako, yawezekana unaenda kumalizia asiponunua mboga au nani ndio wala yake. Ni heri ya meze wewe, tafuta ni yupi wa kutoa mzigo anayestahili. Haleluya. Biblia inasema katika Hosea, katika Amos 3 mstari wa 3. Amos 3 mstari wa 3 unasema watu wawili hawawezi kutembea kwa pamoja wasipopatana kwanza. Mwanadamu, jitengeneze kwamba unayeenda kumweleza shida zako ni nani, umemstadije. Tumeshapokea ushuhuda mwingi wa watu wanaosema kwamba alikuwa na karama, alikuwa nini, alikuwa na pepo la kuvunja ndoa. Ukimhadisia kesi ya mume wako, ukimhadisia mke wako ana matatizo gani, yeye hapo hapo anachokushauri ni kuvunja ile ndoa. Kwa hiyo jitahidi, unayetembea naye kwenda saluni, unayekutana naye saluni, asikuchote akili yako kujua uwazo wako unaofikiria, shida zako za chumbani ulizo nazo. Haleluya. Narudia tena, chagua mtu gani wa kutembea naye, chagua ni mtu gani wa kumwambia hoja zako za moyo. Yawezekana unaenda kumhadisia ndio huyo alikuwa usiku mlangoni anakuchezea. Yawezekana ndiye alikuwa ameharibu usiolewe. Yawezekana ndiye alikuwa ameharibu ndoa. Yawezekana ndio hata jana ametoka kwa mganga. Na wengi tumeyashuhudia humu, walikuwa wakitusumbua ni mama wadogo, wajomba, shangazi na nani. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza, haleluya, kitabu cha Luka sura ya kwanza utaona mama yangu Mama Bikira Maria pamoja na kuambiwa kwamba atazaa mwana, akukurupuka, kila mtu anampa hiyo story. Hata mzee Zakaria aliyemzaa Yohana, pamoja na kuona malaika madhabahuni, watu wa Mungu mmezoea kuambia kila siku kwamba kumtumikia Mungu hauwezi kuugua, kumtumikia Mungu hauwezi kupata changamoto kama injili tulizozishishwa. Lakini tunataka kumtumikia Mungu lazima upite mtihani ili upande cheo. Kadri unavyovumilia mtihani ile, misukosuko, kukataliwa, kuitwa majina, kusengenywa, ndivyo unavyozidi kupanda cheo kumkaribia Bwana wetu Yesu Kristo. Wanapokuita majina, wanapokubatiza, wanapokutenga, wanapokuita mchawi, wapaswa kumpa Mungu sifa kwamba anaanza kupanda cheo sasa. Mama Elizabeth, Biblia inasema amekaa miaka na mume wake Zakaria bila kupata mtoto. Lakini angekuwa ni kizazi hiki kikaidi, asingeendelea kuwa muumini, amini mhudumu wa kanisa. Aliendelea kutoa huduma madhabahuni ya bila kuangalia Mungu amenifunga tumbo nisizae. Mzee Zakaria aliendelea kuhudumu kwa sababu Mungu aliyekuwa akimwabudu ni kama Mungu tunayemwabudu hapa. Mungu anayeshuka, Mungu anayejidhihirisha. Kwa hiyo aliyachukua hayo akaamini kwamba Mungu huyu atatenda kwa wakati wake, mapenzi ya Bwana yatimizwe. Biblia inasema aliendelea kuhudumu kwa kujitoa, kufukizia uvumba madhabahuni ya bila kuangalia Mungu amenipa kazi, Mungu amenipa mtoto. Alijua mimi ni wajibu kama mtoto kumhudumia baba yangu. Biblia inasema aliendelea kutoa huduma madhabahuni, lakini siku hiyo alipokuwa akienda kutoa huduma alikutana na malaika. Malaika akaona amweleze atakavyozaa mtoto atamwita Yohana, ambaye ndio mtoto wako uliye naye leo, naye awe nabii wa Mungu. Malaika aleta ujumbe huu aweke na kwako pia. Hata uliyemzaa yuko mbali, Mungu anaweza akambadilisha. Aliyenibadilisha mimi ikatoka immigration na kufanya biashara, ambadilishe na mwanao, ambadilishe mwanao kwa jina la Yesu. Haijalishi ni mwizi, haijalishi ni mbangi, haijalishi ni nani, Bwana Mungu bado anaongea kitu juu ya familia yako. Haleluya. Mzee Zakaria, Biblia inasema alipoelezwa hiyo swala, alitoka mle akiwa ameshakuwa bubu. Ukitafakari hapo, mdomo wake ulifungwa asije akayasema maono aliyoyaona mle na alichoambiwa kwamba atapata mtoto anaitwa Yohana Mbatizaji na atakuwa nabii. Alifunga. Alienda kukutana na mama yetu Elizabeth, wakapata mtoto, lakini hawakwenda popote, waliendelea kumpa Mungu sifa na utukufu na kuendelea kuabudu madhabahu ile, sio kwa maombi mnayotaka. Walisimama madhabahu ile wakiendelea kumtumikia Mungu kwa moyo wao wote. Muujiza unaweza ukatembea, akaguswa mtu hapa akaenda kule, ukaguswa hapa akabarikiwa mtoto wako shuleni, ukaguswa hapa biashara yako ikafunguka China. Mungu anaongea bado. Biblia inasema ukiangalia Bikira Maria na Elizabeth inaonekana kama kuwa na muda mwingi hawajaonana, lakini malaika alimtembelea tena Bikira Maria, naye akaja kupata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mama Bikira Maria alipopata ule ujumbe, ukisoma Luka sura ya kwanza, Hakupayuka payuka kwa kila mtu, hakumwambia siri zake kila mtu. Biblia inasema alinyanyuka akaenda kwa Elizabeti. Haleluya. Alienda kwa Elizabeti kwa kuwa alijua ni msiri wake, ndiye akampa taarifa ya kwamba atapata mtoto. Na mtoto alipomuona Yohana, naye alianza kucheza tumboni mwake akirukaruka na kumpa utukufu Mungu. Nikimaanisha nini? Mama Bikira Maria ujumbe aliyopokea hakutoa ovyo ovyo kwa kila mtu, bali aliuhifadhi, akanyanyuka kwenda tena kwa mama Elizabeti, kwa sababu amechagua huyu atakuwa msiri wangu wa kutunza yote ambayo nitampa. Ni mtu ambaye anajua ni mcha Mungu. Akampelekea siri zake kwamba huyu atazihifadhi na ni mtu anayetakia mazuri, sio mabaya. Haleluya. Biblia inasema ukisoma Luka hiyo hiyo, yule mama alipofika tu pale, wakaanza kupeana taarifa, wakaanza kupeana habari za matumbo yao yalivyopata neema. Furaha ilianza tumboni, mtoto alianza kurukaruka. Nami najua matokeo yako ya mtihani sio mazuri. Sasa naachilia kama mtoto alivyocheza cheza na kutoka tumboni, na nasema akili yako ianze kurukaruka kwa jina la Yesu. Akili yako ianze kurukaruka kwa jina la Yesu. Biashara iliyokuwa imekufa na inyanyua ianze kurukaruka kwa jina la Yesu. Ajira ianze kurukaruka kwa jina la Yesu. Furaha yako ianze kurukaruka kwa jina la Yesu. Matokeo ya mtihani yaanze kurukaruka kwa jina la Yesu. Ni kwa sababu umechagua fungu jema la kutembea na Yesu. Siri zako, haja zako, changamoto zako, shukrani zako, sadaka zako, maombi yako, mweleze Mungu. Kama anamwibia, mwibie sawa. Kama hamwibii, usimwibie sawa. Kama na mziaki, mziaki sawa. Tuko pamoja? Kwa kuwa Mungu ni Mungu aonaye sirini. Haleluya. Mliopokea meseji yangu, baadhi yenu nilitoa sio watu wengi. Ilisema Adam na Eva walipokuwa bustanini katika Mwanzo sura ya 3, wao walikuwa wanaona wamevaa nguo nzuri, lakini wako uchi. Walijiona wamevaa, wako uchi, mpaka Mungu alipowaondolea ule utukufu wakajiona wako uchi. Lakini Mungu alipotokezea, wao walianza kutafuta majani, wakaanza kujificha. Bwana aliwauliza swali moja, kwa nini mnajificha? Muulize mwenzako, kwa nini mnajificha? Unaweza ukamkwepa Mungu. Mwambie, kwa nini unamwibia Mungu? Unaweza ukamkwepa Mungu. Mwambie, na ni kweli, hebu jioji moyoni mwako. Unachokifanya kutoka moyoni na ni kweli na uhakika, mwambie Mungu akusamehe. Ila sasa hivi jioji. Mwambie jioji, sio kweli. Unapomtumikia Mungu, unapomchezea Mungu, unapomwimbia Mungu, unapomtolea Mungu, mwambie sio katika kweli. Mgeukie, unaogopa nini? Mwambie hata fungu la kumi toa leo sio kweli. Mwambie narudia tena, mwambie Mungu tunayemwabudu hapa, Yeremia 23 mstari wa 23 anajitambulisha, mimi ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Je, mtu Anaweza akajificha popote nisimuone?
Tukaone uweza wa Mungu. Njooni tuone matendo makuu ya Mungu. Njooni tuone ukombozi. Tuone aliyeshinda msalabani, anayetupigania, anayetutetea, Yesu Kristo Nazareti. Nami nasema karibuni. Ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. Kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2:25. Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea, isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea. Nami nasema karibuni, karibuni, tujumuike kwa pamoja tuweze kutetea jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba yuko hai na ana uzima na uhai umo ndani mwake. Mungu awabariki na kuwalinda.